Angazie sekta ya usafirishaji ambapo mwandishi wetu Emmanuel Samuel anatuarifu ya kuwa licha ya serikali kupitisha kima cha chini cha mshahara wa madereva wa masafa marefu kuwa 300,000 kutoka 180,000, bado baadhi ya waajiri hawajatekeleza agizo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama cha madereva wasafirishaji wa masafa marefu ameiomba serikali kuingilia kati swala hilo ili kunusuru kipato cha madereva hao. Tupate taarifa zaidi.
Sekta ya usafirishaji ni miongoni mwa maeneo yanayochangia katika kukuza uchumi wa nchi huku ikitoa ajira lukuki kwa Watanzania, lakini suala la maslahi duni kwa baadhi ya madereva wa masafa marefu yanatajwa kuwa changamoto inayohitaji mwarobaini wa kudumu.
Mimi kama hujanipa mkataba, maana yake siwezi kukopesheka, lakini ukinipa mkataba wangu na pesa ikalipiwa benki, maana yake nitaweza kukopesheka, nikaweza kumwachia mke wangu chochote ninapokuwa niko safarini, akaenda kuendeleza biashara.
Madereva hawa masafa marefu wana changamoto nyingi sana. Pamoja na hayo lakini pia bado hata matrafiki wenyewe barabarani wanawasumbua sana kuchukua rushwa. Mimi naomba sana serikali isimame kwenye nafasi yake, kwa sababu mama mtoto hakui kwa mama, na imani akisikia hili Rais Samia Suluhu ni msikivu, atalifuatilia kwa makini na kwa ukaribu.
Suala la utekaji kwa madereva wanaosafirisha mizigo kwenda mataifa mengine ya jirani na foleni zisizokuwa na tija eneo la Kasumbalesa mpakani mwa Kongo DRC nalo limeelezwa kuwa jambo linalohitaji kufanyiwa kazi.
Wanaotekwa ni Watanzania tu, Wasauzi hujakuta Msauzi atatekwa wala gari ya Zambia, ni Watanzania tu. Kwa nini? Hao matajiri na wenye mzigo na hao maescort hao watu watatu waungane, watafute maescort ambao wana imani ni salama kwenye mzigo wao.
Mimi nilitekwa. Mwisho wa siku, kampuni iliyokuwa imesimamia uongozaji wa ile gari ilinigeuka mimi kwamba nimefanya mipango na kwenda kusababisha kopa kuibiwa. Mimi ni mgeni Kongo, sina ninayemjua.
Changamoto inakuja pale unapokuwa hiyo hela unayopewa unaposafiri kwenda, kwa mfano kwenda Kongo, unakaa Kasumbalesa muda mwingi hapo hujavuka kwenda Kongo. Tena ukitoka kule ukija kupakia mpaka uje urudi, unakuta muda mwingine umemaliza miezi 3, miezi 2 na kitu. Sasa hiyo inakuwa shida, kwa sababu hiyo hela unayoipata pia muda mwingine inaweza isirudi.
Kutatuliwa kwa changamoto hizo kutaiwezesha serikali kukusanya mapato yake stahiki ya zaidi ya shilingi milioni 600 kwa mwaka kutokana na makato mbalimbali yatokanayo na malipo halali ya madereva wa masafa marefu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.